Kwa majina naitwa Dr. David Manyama Nyambaya, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Urambo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa hospitali ya Kitete kuweza kuwaruhusu madaktari bingwa kwa ajili ya huduma za mazoezi, lakini na pia huduma za wagonjwa ambao wana shida ya mtindio wa ubongo. Tumepokea madaktari na wataalamu wapo wanne ambao wametoka hospitali ya rufaa ya Kitete mkoani Tabora kwa ajili ya kuja kutoa huduma tembezi kwenye wilaya yetu ya Urambo. Nichukue nafasi hii ya pekee sana kuwashukuru madaktari wote waliofika hapa kwa ajili ya kutoa huduma hizi. Sisi kwenye halmashauri yetu tumekuwa tukiwapata wagonjwa wa namna hiyo ambao wana shida ya mtindio wa ubongo watoto, lakini pia tumepata wagonjwa ambao wana shida ya magonjwa ya akili, lakini pia tunapata wateja wanaohitaji huduma za mazoezi kwa maana ya physiotherapy. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri sana kuwapata wataalamu hawa kutoka kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Kitete ya mkoa wa Tabora. Lakini pia kwa upande mkubwa sana kwenye huduma ya afya kuna mambo mengi sana tumeyaboresha na mafanikio yamekuwa makubwa sana. Ukiangalia kwenye wilaya yetu ya Urambo, hospitali yetu ya wilaya imekuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kwamba vifaa tiba, lakini pia na wataalamu wamekuwa wakitufikia mara kwa mara. Hii haijaja bure bure tu na haijaja kutoka sehemu nyingine yoyote, imefanikishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye amekuwa na programu zake nyingi za kibingwa ambazo anawafadhili madaktari bingwa wanatembea kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye programu ya madaktari bingwa wa Mama Samia. Kwa hiyo yeye amekuwa akipambana kuhakikisha huduma za kibingwa zinapatikana kila kona kwenye nchi hii ya Tanzania. Na sisi kwenye maeneo yetu, wilaya zetu za pembezoni huku tumefaidika na tumeona. Kwenye hilo ndio maana unaona hata leo tunaendelea kupata madaktari bingwa kama hawa waliotoka Kitete, wataalamu ambao wametoka Kitete kuja kuendeleza huduma hizi za kibingwa kwenye wilaya yetu ya Urambo. Huduma hizi zitapatikana kwenye hospitali ya wilaya na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwapokea wagonjwa na wateja na watoto wote wenye shida ya mtindio wa ubongo. Basi tunawakaribisha kwenye wilaya yetu, kwenye hospitali ya wilaya ya Urambo kupata hizi huduma kwa siku ya leo na kesho. Huduma hizi za mtindio wa ubongo pamoja na mazoezi kwa maana ya physiotherapy zitapatikana leo siku ya Jumatano tarehe 24 ya mwezi wa 9 2025 na kesho siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 9 2025. Karibuni.
Mimi naitwa Leonard Makei, ni occupation therapist, nimetokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete kwenye idara ya utengamao. Tumekuja hospitali ya wilaya ya Urambo kwa ajili ya kambi ya utengamao kwa ajili ya watoto wenye changamoto ya utindio wa ubongo na uchelewaji wa ukuaji. Na hii imetufanya ni kwa sababu tumeona watoto wengi wanatokea katika wilaya ya Urambo, hivyo ikatulazimu kuja huku ili kuweza kuwatambua, kuwawekea uwezo wa wataalamu wa afya ili waweze kuwatambua mapema ili waje kuanza matibabu ya utengamao mapema. Tunaishukuru sana hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete kwa kutuwezesha tukaweza kuja kuweka kambi hii na kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutusaidia kuja katika kambi hii ya utengamao. Asanteni.
Na labda na shukrani zote, labda Urambo wamewapokeaje na vitu kama hivyo?
Tunawashukuru sana uongozi wa wilaya ya Urambo ikiongozwa na mganga mkuu wa wilaya na mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Urambo, wametupokea vizuri kabisa bila tatizo lolote. Tunawashukuru sana. Tumejipanga vizuri ili tuweze kutoa vifaa, ili tuweze kutoa matibabu ya utengamao. Hivyo tunawakaribisha wananchi siku ya leo na kesho tutakuwepo ili kuweza kutoa matibabu kwa ajili ya wao watoto.